Tunaingia kwenye ujumbe wa pekee, aina za wanawake wanaoua wanaume. Aina za wanawake wanaoua wanaume. Maandiko yanasema hivi, twende moja kwa moja katika Mhubiri 7:26, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mtego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye ampendezaye Mungu atampokonyoka, bali mwenye dhambi atanaswa naye. Lipo na uchungu kuliko mauti. Na ukisoma Mithali 31:3 anasema usiwape nguvu zako wanawake. Lakini Biblia inasema utamwona wapi mke mwema? Kwa nini amesema mke mwema sio mume mwema? Kuna shida kwa wanawake, kama ambavyo shetani alipita tangu mara ya kwanza akijua mwanamke ndio ataua nguvu ya Adamu kusimama na Mungu. Leo hii ninasema hivi, wanawake wanaoua waume zao au wanaume, usije ukaoa mwanamke aliye na imani na waganga. Mwanamke aliye na imani na waganga anaweza kuwa mzuri kabisa, akawa mzuri kwamba anakupenda, anafanya nini, lakini kama ana imani ya waganga ataenda kwa waganga. Waganga ni watu hatari, ni watu ambao masharti yao mengi yako kwa ajili ya kuua wanaume. Ndio maana wanaume wengi mjini umeona wamekufa. Wanaume wengi hata kwenye mji wetu wa Mwanza tumeona wanakwenda. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke aliye na imani naye huwa anamtii. Umeona hata wanavyofanya kwa watumishi wa Mungu, hata ambao ni watumishi watapeli, mwanamke akiambiwa hivi anatii. Sasa akiwa na imani ya mganga umemwoa, yuko tayari kufuata masharti yote, hata ya kukuangamiza, ila kuweka kwenye chupa au kufanya zezeta au kukua. Lakini wengi waganga wamewapa masharti ya kuwaua. Kwa ukioa mwanamke aliye na imani ya waganga, wewe mwanaume umekufa na utakufa muda wote ambao atapewa yale maagizo ya kishetani. Lakini pia pointi ya pili, wanawake wanaoua wanaume ni wanawake wanaopenda ndugu zao kuliko waume zao. Mwanamke yote anayependa ndugu zake kuliko wewe atafanya chochote kile, hata cha kukuua, kwa sababu hili ni kinyume na maandiko. Biblia inasema hivi, mtu ataacha baba na mama ataambatana na mwenzie. Lakini wengi wanakuwa na tabia inayofanya wanaume wengi wafe, kwa sababu anakuwa ameolewa ila bado na familia imemoa. Kwa lugha nyingine, anakuwa anaongozwa na vichwa viwili, kichwa cha mume wake na kichwa cha familia yake. Kwa hapo lazima chochote ambacho atapewa kule ni rahisi hata kukuwekea chochote, akaua maono yako au akakuua hata katika mwili. Wanawake wengine wanaoua wanaume ni wanawake ambao wana wazo la kuwa na nafasi ya mwanaume wakati ni wanawake kwenye ndoa. Mwanamke yote mwenye wazo la kuwa na nafasi ya kuwa kichwa awe kiongozi, yuko tayari ya kuweka kwenye kichupa, yuko tayari ya kufanya limbwata, yuko tayari ya kufanya vyovyote ili achukue nafasi ya utawala, ya uongozi. Na hii imewafanya wanaume wengi wafe kwa sababu wamekutwa wakitumikishwa kichawi na wanawake wenye tamaa ya kuwa na nafasi ya kianaume ndani ya ndoa. Wanawake wengine, ukitaka kuwa mwanamke ambaye anataka umpe kila kitu, ni mtu hatari. Napoongelea mwanamke anayetaka umpe kila kitu, maandiko yanasema hivi katika Mithali 31:10, mke mwema au mwanamke mwema hatakosa mapato. Ukikuta mwanamke anakutegemea kila kitu, ni rahisi kukuua pale ambapo utakuwa unafanya kazi kuliko uwezo wako, pale ambapo utakuwa unafanya kazi kiasi hata cha kuiba kwenye shirika kwa sababu mwenzako hakusaidii kwenye chochote. Ni kweli wanaume ni provider, lakini wanaume wengi wanaokuta na wanawake ambao wanaitwa wanawake wa nyumbani wamekuwa na maisha mabaya na wamekuwa na short life, wamekufa mapema kwa sababu ya mzigo. Biblia inasema mwanamke ni msaidizi. Hamsaidii tu mwanaume kupika, mwanamke anamsaidia tu pia mwanaume pia kutengeneza kipato. Kwa wanaume wengi wamekuwa na maisha mafupi ni kwa sababu wamepata wanawake ambao wanategemea kila kitu kikubwa na kidogo kipatikane kwa mwanaume, kiasi kwamba mwanaume muda wa kulala, muda wa kufikiri, na hata anapokuwa na wakati mgumu sasa wa kutaka kutimiza, ampe mwenzake kila kitu anachohitaji, hali ya mawazo ile inampunguzia wakati wa maisha ya kuishi. Ndio maana wanaume wengi wanaishi muda mfupi. Nisikilize ujumbe huu wa kinabii. Epuka mwanamke ambaye anataka umpe kila kitu, yeye hataki kuwa mwanamke wa kipato. Ukifuatilia na wewe kama mwanamke unanisikiliza, badili tabia yako, acha kutaka kila kitu kwa mwenzako. Biblia inasema hivi katika Mithali 31:10 mpaka 22 pale, mke mwema atafuata bidhaa zake mbali, hakosi kipato. Baraka hizo naziona kwa mke mwema zimeongelewa sana kwa habari ya kipato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine, mwanamke anayeua mwanaume, ukioa mwanamke mwenye kupenda fedha kuliko wewe, yaani mwanamke akawa anaipenda fedha yako kuliko wewe, yuko tayari akuue. Kama wanaume wengi wameuawa na wanawake ambao wamebaki na mali za waume zao, wamewekea uchawi, wamewekea sumu, wamewekea vitu vingi vibaya, wengine wamewaroga waume zao kwa sababu ya kutaka mali. Mwanamke akipenda fedha kuliko wewe, Biblia inasema fedha, kupenda fedha ni chimbuko au shina la mabaya yote. Na tunajua kabisa mwanamke akiwa katili ni katili kuliko mwanaume. Sasa wanawake wanaopenda fedha huwa wana tabia ya kuua waume zao kabla ya muda. Jiepushe na mwanamke ambaye unataka kumuoa hujachunguza tabia yake ya fedha, anaipenda fedha yako kuliko wewe au anakupenda wewe kuliko fedha yako. Ni muhimu sana hili. Hili somo la msingi sana, na Mungu akutie nguvu. Lakini pia kuwa mwanamke mchawi. Ndio maana maandiko yanasema hivi katika Kutoka 22, mwanamke mchawi hataishi. Kwa nini wanawake wachawi hataishi? Ukisoma ile Ezekiel 13:17 anasema ole wao wanawake washonao ilizi, ole wao wanawake washonao ilizi na kutia vimo vya leso na kuwawinda watu kama ndege wanavyowindwa, ili kuwaua watu ambao haiwapasi kufa. Mwanamke mchawi unapomwoa ana uwezo wa kukuua wakati wote. Ni muhimu sana kufuatilia background ya unayemwoa, sio kwa kuangalia masikio na macho na hips na vitu ambavyo wengine wanaangalia na vituko vyote vya mapenzi ambavyo vinakuwepo. Ni muhimu sana kujua background ya kiroho, huyo mtu ana roho ya namna gani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamjui ni roho ya namna gani mliyo nayo. Usikimbilie kwa sababu mtu anaimba kwaya au anaitwa MTG au Mroma ni Katoliki au anasema mimi ni Mkristo. Usikimbilie mtu anasema niko kanisa la kinabii kwamba ndio ukamuoe. Angalia ana roho ya namna ipi. Ndio maana tunatakiwa kuwa na roho ya kupambanua roho. Wanaume wengi wamekufa kwa kuoa wanawake wachawi. Mwanamke mchawi hata umpe penzi lipi, hakuachii uhai, hata umfikishe kileleni au mlimani, hawezi kukuachia uhai. Utakuta mwanaume anakufa. Na hii ni ajenda nyakati za mwisho. Mungu alikuwa ananionyesha wanaume wengi wanapukutika na kufa. Shetani hawapendi wanaume. Hata ukiona kwenye Biblia kizazi na kizazi, hata wakati wa Musa unaona waliokuwa na uwawa ni wanaume. Wakati Yesu anazaliwa waliokuwa na uwawa ni wanaume. Na hata leo, hata wewe uliyefumba macho, wengi walio gerezani ni wanaume. Ingawa wanaume ni wachache kwenye jamii, lakini shetani hawapendi wanaume. Kwa kuna mbegu ameipanda kwa wanawake wa aina hii niliyowataja. Wewe kama mwanaume, mtafute Mungu, tafuta uwepo wa Mungu, tafuta kiongozi mzuri wa kiroho, tafuta rafiki mzuri ambaye hata kudanganya kwamba mchukue bebi huyu au demu huyu, mchukue huyu kichorichori uende naye. Angalia umepotoka, kwa sababu Biblia inasema hivi katika Mhubiri 7:26, nami nimeona lililo na uchungu kuliko mauti. Yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mtego. Wanawake anaweza kuchekea nje, lakini ndani ni joka. Yapo mengi majoka, na vijana wengi wamekufa, wababa Wengi wameharibika na kufa. Na nimefuatilia nilipokuwa namuuliza Bwana, Bwana akanipa hili somo kwamba wanawake wanaoua, aina za wanawake wanaoua wanaume, aina za wanawake wanaoua maboyfriend zao, wanaoua waume zao, aina za wanawake hatari. Sasa naomba unisikilize katika jina la Yesu. Ni ujumbe wa kinabii utakusaidia. Na wewe mwanamke, kama una tabia hiyo unaweza kurekebisha. Kama ni mchawi, acha uchawi. Kama unapenda fedha kuliko wanaume, acha kupenda fedha. Mwanaume ni wa thamani kuliko fedha anayokupa. Na kama una jambo lolote nililolitaja lile, Mungu yuko tayari kukomboa wewe mwanamke. Mwanamke mwingine anayemuua mwanaume ni mwanamke anayemilikiwa na jini mahaba. Labda hujawahi kujua uzito wa jini mahaba. Jini mahaba ni pepo ambaye anakuja kuingilia ndoa, anakuwa kabisa amemuua mwenzako ulimwengu wa roho. Kwa unamkuta mwanamke ambaye ameolewa. Sasa hapa ni kote, ingawa sasa mimi naongelea wanawake sasa hivi. Akiwa ameolewa na jini au roho fulani, ni rahisi ile roho kukuua wewe, kwa sababu yale maroho yana wivu sana. Kama ambavyo wewe ukiwa na mpenzi, wewe mwanaume na mpenzi, unamwona mpenzi wako anachukuliwa na mwanaume mwingine, uko tayari kumuua au kumfanyia kitu kibaya. Vivyo hivyo mapepo haya yanarigadi yenyewe ni mwanaume, ni mume kabisa wa mke wako. Kwa hiyo ana uwezo ile pepo wa kukutupia ugonjwa wewe uliyemuoa mwanamke mwenye jini mahaba. Ndio maana ukikuta mwanamke ana jini mahaba, tafuta ukombozi mapema aweze kufunguliwa ili wewe usife. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wametafutwa sana wanapokuwa kwenye mahusiano wawe na maisha mafupi na machache. Na kutakia maisha mema mwanaume, maisha marefu ya kuhusiana vizuri na mtu sahihi, ili uwe na njia sahihi ya kufanya uishi muda mrefu. Kumbuka ahadi mojawapo ya kurejea msalabani. Kurejea msalabani ni maisha marefu. Yesu ametaka tuwe na maisha marefu hapa duniani. Lakini ukiingia mkenge mkenge, ukaingia ovyo ovyo kwa mwanamke, mwanamke anayo siri mbaya kuliko ya mauti. Biblia imesema, nami nimeliona lililo chungu kuliko mauti. Yaani mwanamke ambaye moyo wake ni tanzi na mtego. Bwana amenipa ufunuo huu, ikujalie wewe kumtafuta Mungu na kumtegemea Mungu, sio kujifunza mapenzi mtaani na kwenye tamthilia. Kumbuka, mtu hupewa mke na Bwana. Maandiko yamesema hivi, hupewa mke na Bwana. Usije ukapewa mke na ndugu au na rafiki. Mke utampata kwa Bwana. Mwanamke atakaye kufaa ni yule anayetoka kwa Mungu. Na hawezi akatoka kwa Mungu kama wewe hauko kwa Mungu au kama wewe hauna mahusiano na Mungu. Na wasihi wote wanaume mnaonisikiliza, rudi kwa Mungu, mtafute Mungu katika jina la Yesu Kristo. Lakini mwanamke mwingine anayemuua mwanaume, wapo wanawake ambao wana maagano ya ukoo. Anatoka kwenye familia ambayo baba yake alikufa kwa sababu mama yake ana maagano, nakuta na baba yake alikufa. Fuatilia background, fuatilia chimbuko la mwanamke unayemuoa. Usimwangalie tu yeye, mwangalie na mama yake aliishije na baba yake. Hivi vitu vimewakosti watu wengi, na tunapoendelea kufanya ukombozi tunakuja kugundua watu wengi wangekuwa wamekufa sababu ya wanawake waliowaoa ambao hawakujua baba zao walikufa mapema, kwa sababu kulikuwa na nguvu ya urithi iliyokuwa inafanya wafe mapema. Kuna familia wanakufa miaka 40, kuna familia wakioa tu wanakufa miaka 40, kuna familia wakioa tu wanakufa miaka 30. Na zipo hiyo mikataba katika nchi ya Tanzania, na ninakusihi wewe, ni muhimu sana. Ndio maana usijipelekee mapenzi. Biblia inasema usiamshe mapenzi hata atakapoona vema yenyewe. Kwa kuna wakati wa kufaa ambao Mungu atakupa mtu sahihi kwa wakati sahihi na mazingira sahihi. Mungu akubariki na akujalie. Ninakuombea Bwana akuepushe, maana imeandikwa katika Mhubiri 7:26, yeye ampendezaye Bwana, Bwana atamponyoka. Ninakuombea mahali popote ulipo, amini maombi haya, kwa kuwa amesema tuombe tutapewa. Nami kama mwombezi kwa nafasi ya kinabii ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Bwana akuepushe na mwanamke ambaye ni tanzi na mtego. Mungu akamfunua mwanamke unayehusiana naye nje na ndani, na hata ukimkuta ni mbaya, Mungu akakupe suluhisho la kimungu, kwa kuwa hakuna tatizo lisilo na suluhisho. Kwa Kwa sababu kabla ya tatizo suluhisho lilizaliwa. Ndio maana Mungu ulituma neno nalo lituponya na linatuondoa katika maangamizi. You are blessed. Ni mbinguni duniani. Karibu kwa Nabii Deo hapa Igoma, Mwanza, kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka, fuatilia masomo haya na mdokeze na mwingine, hautajuta. Mwambie ashe na aweze kusikiza ujumbe. Kwa nini nasema na wewe? Mungu amelituma neno. Akitaka kusaidia kwenye eneo lolote lile, huwa analituma neno. Lipokee hili neno, kwa kuwa neno ndio linafanya maisha yafanyike. Kumbuka, pasipo neno hakuna kilichoweza kufanyika. Mungu akubariki sana.